السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا رب العالمين. يا رب اشف كل مريض وارحم كل ميت من أموات المسلمين. يا رب ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا كما باعدت بين المشرق والمغرب. يا رب ارحمنا فإنك بنا رحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إذا وقف المؤمنون أمام الله يوم القيامة, pindipo watakaposimama waumini katika uwanja mmoja mgumu sana kusimama viumbe binadamu, uwanja wa shabaha, uwanja ambao sayafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, atamkimbia mtu mama yake, baba yake, ndugu yake, mkewe, watoto wake, lima asabahu, kwa yale ambayo atamfika katika uwanja huo. Basi watakaposimama waumini katika uwanja huo, fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atasema kuwauliza wao, hal ahababtum liqai, viumbe wangu waumini, hivi mmependa mkutano wa kukutana na mimi leo? Fayaquluna na'am ya rabbal alamin, viumbe waumini watasema ndio, kwa hakika tunapenda mkutano wa kukutana na wewe. Fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu awaambie, walima ahababtum liqai, na kwa nini mupende mkutano wa kukutana na mimi leo? Hunaka man yatamanna an yakuna turaba, wako wale ambao leo hii wanatamani wawe mchanga kabisa kabisa, tudasu bil aqdam, ambao unakanyagwa kwa miguu. Nyinyi lima ahababtum liqai, kwa nini mupende mkutano wa kukutana na mimi leo? Fayaqulun, viumbe waumini watasema, rajauna afwaka wa maghfirataka, leo hii tumetaraji msamaha wako na stara yako leo hii kutustiri katika pahala pazuri. Fayaqulu lahum maulana tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu awaambie, alyauma, leo hii, wajaba lakum au wajabat lakum mahabbati wa liqai, leo hii imewajibika sana nyinyi kupata mapenzi yangu na mkutano wangu na msamaha wangu vile vile kwenu nyinyi. Kwa hakika hakuna matatizo kwa upande wa nyinyi waumini, lakini wale ambao maadui wa Mwenyezi Mungu wanaangamia katika jahannamuni huko. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha nnasu, enyi watu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala, nakuhusieni katika jambo moja kubwa mno, ni kuliko dunia na vilivyomo, hata kama watu wanavipapatikia sana na kulikimbia jambo hilo, lakini taqwa Allahi bana ashraf zadin inda Allahi, ni bora ya zawadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mtu ambapo idha lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa hakuvaa vazi la kumheshimu Mola wake katika dunia hii, taqallaba uryanan walau kana kasia, anakuwa mtu anabadilika, anakuwa kwa uchi, hata kama utamuona amepiga suti moja nzuri sana, ana mokasi moja safi sana, lakini huyu bwana kwa hakika taqallaba uryanan walau kana kasia, anakuwa yuko uchi kabisa, hata kama amevaa mavazi ambayo ni kupendeza sana. Kwa hivyo na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu, wasia huu natakiwa na mimi kuipa nafsi yangu kwanza. Tayib. Baada ya wasia huo tunaendelea katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na bado tumo katika sura ambayo ya majaribio kwa viumbe Mwenyezi Mungu binadamu, sura Al-Mumtahina, na bado tutaifanyia au kuikamilisha aya nambari 10 katika sura hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema kuambia wale ambao wameamini. Anawaambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Aya hii ilikuwa inazungumzwa hasa makusudio yake kwa wale ambao wako katika kipindi kile ambacho maneno haya yanateremka, maneno haya yana thamani, yanathaminiwa na wengi katika viumbe Mwenyezi Mungu waliomkubali. Sasa aliwaambia waumini, na kipindi hicho kwa hakika ilikuwa ni kipindi cha misukosuko mikubwa mno kabisa, na challenge nyingi ambazo zinafanywa na makafiri na mbinu nyingi ambazo zinafanywa na makafiri, kama tulivyosoma katika masaili aljahiliya. Kuna baadhi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu huingia katika Uislamu, si kwamba wanaupenda, si kwamba wanaujali, ni kwamba wanaingia katika Uislamu ili wafikie katika malengo yao ya kuupotoa, ya kuharibu, ya kuuchafua. Anaingia mtu katika Uislamu, anasoma vizuri kabisa mambo ya dini, anafika katika kulia ya sheria ya dini, na pengine abahatike kuingia katika Madina an-Nabii, mji wa Mtume alohamia, asome pale mtu, lakini kwa hakika akifika huku anakuwa vingine kabisa kabisa, inakuwa ni sababu ya watu wengine kupotea yeye. Watu wanamtizama yeye, macho yote yanamwangalia huyu bwana amekwenda katika msikiti wa Mtume, amesoma pale Jamia Al-Islamia Madina, halafu tusimkubali sisi, tusimfuate. Watu wengi hakika wanatizama mtazamo kwake, basi anakuwa anachafua kabisa itikadi za Kiislamu, huku anakuja kuhalalisha vitu ambavyo havimo katika sheria ya dini.
Anasema mimi nimekwenda pale na nimeulizia habari mambo ya kuvuta njiwa hizi kuhesabu, halafu tukasema la ilaha illa Allah au la haula wala quwwata illa billah mi'ata marra. Huoni kwamba hapa tumepiga hatua kubwa mno kabisa? Nimeulizia jambo hilo wakati nimekwenda pale ndani ya Masjidi Nabii, nimeona watu wanafanya, nikaulizia, nikaambiwa mambo haya kwa hakika ni jaiz. Hatimaye watu wanapotea, hatimaye watu wanaharibu itikadi, hatimaye watu mwenendo aliokuja nao mjumbe Mwenyezi Mungu wanauacha. Kwa hivyo hapa kwa hakika watakatakiwa waumini, idha jaakumul mu'minatu, wakati ule wanaambiwa watakapowajia nyinyi waumini wanawake, na Mwenyezi Mungu amewataja kwamba ni waumini. Ashajua Mwenyezi Mungu katika nafsi zao iko alama ya imani, ndio maana akatamka idha jaakumul mu'minatu, watakapokujieni nyinyi wanawake ambao wameamini, wanatoka katika mifupa ya kikafiri, wanatoka katika majumba ya kikafiri, wanawaacha waume zao wasokubali dini, wanawaacha waume zao wasomkubali Allahu rafi'u samai bila amadin muhajiratin, wamehama makwao, wanafuata nini? Wanafuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu Mwenyezi Mungu ashakichomeka cha imani, anapokiweka jambo hilo, chombo hicho, kwa hakika unakuwa vingine kabisa kabisa, kinakusukuma usisikii la mtu, usikii la Mola wako, usikii la mtume wako, chombo hicho madhubuti ambapo Mwenyezi Mungu atakichomeka katika moyo wako. Kwa hivyo hao mama kwao watakapokufuateni nyinyi, famtahinuhunna, msiwakubali kwanza, wapimeni katika imani yao wakoje. Kwa nini wakaacha majumba yao? Kwa nini wakaacha watoto wao? Kwa nini wakaacha mali zao? Kwa nini wakaacha wazazi wao? Famtahinuhunna, wapeni challenge kwanza. Hawezi kukubalika mtu kuja tu kiraia raia katika dini hii mpaka apekuliwe kwanza. Wapekueni. Allahu na Allahu yeye a'lamu. Msidhani kwamba Mwenyezi Mungu amewapa jaribio hili, amewapa mamlaka haya, si kwamba hajui. Hapana, Mwenyezi Mungu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu anajua imani yao ikoje, lakini kwa hakika wapeni majaribio kwanza. Fa in alimtumuhunna, mtakapoelewa wanawake hao mu'minatun. Hapa inaonyesha mtu lazima apime imani yake, na imani inaonekana kwa vile vitendo vyake mtu atakavyokuwa navyo. Haikubali imani, kwa hakika haikubali, lazima itakuonyesha vitendo, lazima itakubadilisha, kwa sababu haikubali. Tayib. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, mtakapowajua kwamba hawa na kuhakikisha kwamba hawa hawana tatizo, hawakuja katika dini hii kwa ajili ya upelelezi, kutafuta baadhi ya vitu halafu wakamage nje huko kwa jamaa zao makafiri. Hapana, hawa kwa hakika mtakapowajua kwamba hawa wamekuja kabisa kabisa kutafuta dini, kutafuta radhi za Mola wao, fala tarji'uhunna, basi ni marufuku kwa hakika kuwarejesha wanawake hao ila al-kuffari, kwa makafiri, kwa sababu hawana dogo, watamtoa katika itikadi yake alokuwa nayo kumshiba Mola wake, na wakati mwingine wanamuua kabisa, wanamtesa, wanamuadhib. La hunna, kwa sababu wanawake hao si la hunna hillun lahum, wanawake hao kwa sababu si halali kwa hao makafiri waume zao, jamaa zao, si halali kwao tena. Wala hum, na hata wao wanaume si yahilluna lahunna, sio halali kwa wanawake hao. Sasa utenganaji umekusha patikana. Moja kati ya masharti ya ndoa, ittifaqul milla, lazima mila iambatane, tabia Kiislamu iwe pamoja.
Ndiyo maana waumini wakatakiwa wasiwaowe wanawake ambao wana tabia za kishirikina au familia ambazo ni za kishirikina. Waumini hurima dhalika, wameharamishiwa jambo hilo kabisa kabisa, tofauti kabisa na wale ambao imani zao ni nyonge. Anaangalia pesa, anaangalia cheo alichokuwa nacho mtu, hata kama ni mshirikina, hata kama yeye anaabudia masanamu, kwa kuwa anacho, anampeleka binti yake, anakwenda kuharibu dini yake, inaharibiwa kabisa. Hatimaye unaona mabalaa yalivyo kabisa katika mitaa yetu. Wakati mwingine anapelekwa binti amesoma vizuri na mume alompata ametoka katika masafa ya nchi hii, amekwenda katika masafa ya mbali, amesoma hivyo. Alipofika hapa, kwa hakika hajulikani kuwa yeye kasoma au hakusoma, kwa sababu itikadi yake sio sahihi, itikadi ni mbovu. Amekwenda kwa malengo mengine. Alipofika hapa amekuwa yeye ni mfanya biashara mkubwa, ahali yake ni msomi, amesoma katika kulia miongoni mwa kulia za dini ambazo mnasomeshwa kalamullahi, mnasomeshwa kalamu rasulillahi, mnasomeshwa maneno masahaba mle ndani. Lakini kufika hapa, kwa hakika mwanamke baada ya kumuona mumewe anabadilisha kabisa dini. Hakadha, na anamuona usiku mumewe anatoa pesa ndani ya mkoba wake, anachukua chetezo, anachukua na chupa ya marashi, anazifukiza pesa alfajiri mapema, anatoka anakwenda kazini, huku tayari fedha zishafukizwa udi na marashi kidogo pale. Ni msomi huyo. Na tumempa binti yetu wa Kiislamu. Usije ukadhani watu wenye mabiashara yao wanafanya kwa ajili ya kwamba kumtegemea Allahu peke yake. Hapana, wako wengine ambao wanaotegemea. Asikubabaishe mtu kwa hakika, wengi kabisa wako hivyo. Tayib, basi kwa hakika la hunna hillu lahum, wanawake watakaposhiba imani zao si halali kwa hawa wanaume ambao ni wa kishirikina, wameganda kwenye dini za mababu zao. Wala hum yahilluna lahunna, na hata wanaume na wao vile vile si halali kwa wanawake hao. Waatuhum ma anfaqu, na wapeni iwapo wanawake hao watatoka katika ushirikinani huko, watawaacha waume zao ambao ni washirikina. Ashamlingania, hakubali, anaona atakuwa mnyonge, anaona yeye atakuwa duni, watu watamsema kwamba huyu alikuwa na fedha lakini sasa hivi ameshuka, kumbe bana kulikuwa kuna mambo mengine anayatumia yeye. Basi yako hakika wapeni ma anfaqu, yale mahari ambayo wameyatoa kwa kuwa wake zao wameachana nao. Wala junaha alaikum, na wala hakuna tatizo kwenu nyinyi, an tankihuhunna, kuwaoa hawa wanawake waliotoka katika dini za mababu zao wakaja kwenye dini Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakuna tatizo kuwaoa idha ataitumuhunna ujurahunna, wakati mtakapowapa mahari yao, hakuna tatizo. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala msiishi nao, msiwazuie wanawake hao bi'isamil kawafiri, kwa ndoa hizo za kikafiri, msiendelee kubakia nao, kwa kuwa inistahabbu al-kufra ala al-imani, wamependa wenyewe ukafiri kuliko imani. Amesilimu mume, mke akasema mimi siwezi kuingia huko, basi kwa hakika using'ang'anae naye, usilazimishe kukaa naye. Wala mwanamke ikiwa amesilimu mume hakukubali, usilazimishe kabisa jambo hilo kuendelea kukaa nao, hapana. Hii kwa hakika ni dini nyingine, ni dini Ya kumtakia kiumba Mwenyezi Mungu salama akasalimike mbele ya Mola wake. Hakuna kulazimisha kabisa kabisa. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, msiendelee kubakia katika ndoa hizi. Umar ibn al-Khattabi alikuwa nao, akaja akawaacha kabisa kabisa wanawake wa namna hiyo. Wasalu ma anfaqtum, na wakishaondoka wanawake hawa ambao mlikuwa nao nyinyi, lakini hawakukubali kuufuata Uislamu, wakenda upande wa makafiri. Wasalu, takeni takeni kabisa kabisa, ma anfaqtum, yale mahari mlioyatoa, tupeni chetu, tupeni haki yetu kuhusu wanawake hao. Waliyasalu, na kama kuna wanawake wao wametoka katika ukafiri wakaja kwenu nyinyi, na wao pia vile vile na watake ma anfaqu, na watake yale ambayo katika mahari waliotoa walipeni. Tayib, dhalikum, hilo jambo hilo kwenu nyinyi, hukmullahi. Maelezo haya ni maamuzi ya Allahu jalla jalaluhu, yahkumu bainakum, anaamua kati yenu. Wallahu alimun hakim, naye Allahu subhanahu wa ta'ala anayezungumza haya ni mjuzi tena mwenye hikma, anapangilia mambo yake kwa uhakika na kwa hikma iliyokwenda mbali mno kabisa. Ukikaa naye Mwenyezi Mungu anajua, hata kama utadanganya watu, mke wangu bwana ni Muislamu, nimemuoa huko chini huko, amesilimu kabisa, nimemsilimisha, lakini huku kabisa mtoto wake anamwita Johnny, anamwita sijui nani, anamwita balaa gani. Halafu huku akija katika mitaani huku anajipa jina la Kiislamu. Na wengi kabisa wanaotoka chini huko akija hapa wanajipa majina ya Kiislamu, wanaolewa na vijana wa Kiislamu, lakini ndani ya itikadi zao hakuna kabisa Uislamu, si wa kweli. Utamshangaa mtoto wa Kiislamu amejipa jina la Kiislamu, yeye anapiga kwaa. Ukipita kabisa utaona huo ni Muislamu, utamsalimia, lakini kwa kila Jumapili utamuona pahala amejizika kimya, kuna mambo yake anaomba pale, ameelekea upande wa jua huku linakozama jua magharibi, anamuomba yule ambaye anamwabudia. Hakadha binafsi yangu mambo hayo nimekusha kuyaona kabla ya kujua. Nilikuwa nikipita kuwasalimia. Siku moja bana ndo nilipotuka na mkuta yupo ndani ya ibada, nikasema lu, kumbe huyu ni Joni. Basi kwa hakika haya mambo, kwa hakika dhalikum hukmullahi, haya ndiyo maamuzi ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, anaamua hivyo kati yenu. Akipenda mtu, akifurahi, kama kuna mwanamke amempenda, anaona kuachana naye ni tabu, dhalikum hukmullahi, hayo ndiyo maamuzi ayotoa Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, anaamua kwenu. Wako baadhi ya Waislamu wanao wanawake ambao si Waislamu, na iwapo itokezee bahati mbaya kuachana, mwanamke anang'ang'ana mtoto wake kumpeleka kwenye dini ambayo aliyokuwa yeye. Wallahu alimun hakim, na haya kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana tena mwenye hikma ya hali ya juu. Wa in fatakum, na iwapo fatakum shay'un, mmekosa, kimewapita kabisa kitu katika mahari, hawakutoa, wametoka wanawake zenu, mume kasilimu, halafu wanawake zenu wakenda katika upande wa makafiri, hawakutoa mahari yenu kabisa kabisa, hawakulipa. Min azwajikum, kuhusiana na mahari ya wake zenu, ila alkufari, wakenda kwa makafiri. Faaqabtum, lakini sasa mukawashinda kabisa, mkapambana, mkashinda, mkapata ushindi. Faatu alladhina, sasa hapa hawa walioondokewa na wake zao wakenda kwa makafiri na hawakulipa kabisa mahari yao.
Faatu alladhina, wapeni wale ambao dhahabat azwajuhum, waloondoka wake zao, mithla ma anfaqu, wapeni baada ya kushinda katika ngawira mlioipata, wapeni waloondokewa na wake zao kwenda katika dini nyingine, kubakia katika dini ya babu zao, wapeni mithla ma anfaqu, mfano wa kile kile ambacho wamekitoa katika mahari, angalau wapate wake wengine wa Kiislamu. Wattaqullaha, na katika mambo haya enyi ndugu Waislamu, muogopeni sana Allahu alladhi, Allahu ambaye antum bihi, nyinyi kuhusiana na Allah huyo, mu'minuna, mnaamini. Hamkuona pahala pengine pa kuweka heshima yenu, hamkuona pahala pengine pa kuweka hadhi zenu isipokuwa ni kwa Allahu jalla jalaluhu. Hujaweka heshima yako kwa binadamu, hujaweka heshima yako kwa masanamu, hujaweka heshima yako kwa mapicha, hujaweka heshima yako kwenye makaburi. Uliona pahala pa kuweka heshima ni kwa Allahu rafi'u samai bila amadin. Basi huyo kwa hakika muogopeni sana kuhusiana na hukumu hizi. Tayib. Tuangalie kidogo maneno ya mwanachuoni Ibn Kathir, ametoa mchango gani yeye kuhusu aya hizi. Anasema amara Allahu ibadahu, amara ibadahu almu'minina, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake waumini, idha jaahum nisau, watakapojiliwa wao na wanawake, muhajiratun, wenye kuhama katika dini zao, katika miji yao, an yamtahinuhunna, wawape challenge kwanza, wasiwakubali tu hivi hivi, mpeni mtihani kwanza, mjaribuni kwanza. Umetoka nyumbani kwa nini? Umehama mji wako wa kikafiri kwa nini? Fa in alimuhunna mu'minatin, wakiwajua kwamba hawa kutokana na maneno yao na vitendo vyao mpaka walia, wakiwajua kwamba ni waumini, fala yarji'uhunna ila al-kuffari, wasiwapeleke tena, na washakubali, washaikubali dini ya haki, wasimrejeshe mtu ambaye ni mu'min katika wanawake, wasimpeleke kwa makafiri, akenda akapata bughudha bure. Je, si umeona bana, wale si watu. Dini hii tunakwambia sio dini ya kheri, ingelikuwa ni dini ya kweli si wangali kupokea bana. Basi la hunna hillun lahum, kwa sababu wanawake hao si halali kwao, wala hum yahilluna lahunna, wala wao wanaume si halali kwa wanawake hao. Ibn Abbas radhiyallahu anhu yeye amesema kana mtihanuhunna, ulikuwa mtihani wao wanawake hawa, an yashhadna, washuhudie kwamba alla ilaha illa Allah, washuhudie kwamba hakuna afaye kufanyiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, wa anna Muhammadan, na kwamba Muhammad abduhu abdullahi wa rasuluhu, ni mtumwa alotumwa special kuja kuwatoa viumbe wake Mwenyezi Mungu katika viza, katika upotevu, katika tabia mbaya. Mtume huyo apeleke kwenye nuru. Wa rasuluhu, na ni mjumbe maalum ambaye ursila ila nasi jamaa, katuma kwa watu wote, si Wahindi, si Waarabu, si nani, wote kabisa, sio Masai, si nani. Tayib. Na Mujahid na yeye kasema famtahinuhunna, kwenye neno famtahinuhunna ai fasaluhunna, waulizeni wanawake hao. Mujahid yeye amekwenda kwa upande huu, ma jaa bihinna, kitu gani kilichowaleta nyinyi kuja katika dini hii? Fa in kana, itakapokuwa kuja kwao, jaa bihinna ghadabun, wamekuja kwa sababu ya kukasirika, ala azwajihinna, kuwakasirikia waume zao, au Sakhtatun, au wamekuja kukukereka tu, au ghairihi, au kwa jambo jingine. Falam yu'minna, wajueni kwamba hao hawajakuwa na imani kabisa. Kama katoka mwanamke ashakerana na mume wake ampendi, kuna mwanamume mwingine amevutika naye, ikiwa ni kwa jambo hilo, jueni kwamba huyu bado hajakuwa katika imani. Na ziko mbinu kabisa kabisa kwa wanawake, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akazungumza haya. Tayib. Farji'uhunna ila azwajihinna, wapelekeni huko huko kwa waume zao. Waqala Ikrima, na Ikrima yeye akasema, yuqalu laha, anapokuja mwanamke wakati huo anaulizwa, ma jaa bik, kilichokuleta ni nini? Ma jaa bik, hakuna kilichokuleta wewe illa hubbullahi wa rasulihi, isipokuwa yale mapenzi ya kumpenda Mola wako na mtume wake. Wama jaa bik ishqu rajulin minna, na hakuna labda pengine umeletwa na mapenzi ya kumpenda yoyote katika sisi, hakuna kilichokuleta zaidi ya hicho, au ni kipi? Wala firara min zawjik, wala hakuna kilichokileta isipokuwa ni kukimbia kwa mumeo, wakijua kwamba ni huyu ametoka kwa ajili ya kwamba amekasirika na mumeo, au kuna mtu katika wao amempenda kidogo, wameonana mitaani huko, wameonana Madina, amevutika na bodi yake. Mtu akaondoka kwa mumewe akenda kwa mume ambaye si kwake. Hili jambo kwa hakika waliambiwa masahaba, walifanyia uchunguzi kwa kina. Kwa nini? Innamal a'malu binniyat, kwa sababu matendo bana wako walohama kwa malengo mengine. Matendo bana yanategemea makusudio ya mtu alivyoweka katika moyo wake. Hadhihi al-ayatu, aya hii, haramat almuslimatu ala almushrikina, ndipo walipoharamika wanawake wa Kiislamu kuolewa na wanaume wa kishirikina. Tofauti na Waislamu wengi leo wanapeleka mabinti zao kwa wanaume ambao hawana dini vizuri, ni washirikina kwa hakika. Wengine wanajulikana, wengine wanajificha, na bahati mbaya wengine wanawaswalisha kabisa kabisa Waislamu, wanawasomesha kabisa kabisa Waislamu, na Waislamu wanamjua kwamba huyu ni mshirikina, huyu ni mpiga ramli. Lakini hatari ya muslimina inakuwaje kumpa gurupu la Waislamu awaongoze mbele, awaswalishe ibada ya yule ambaye anasema la ilaha illa ana, hakuna mwabudu mwingine isipokuwa mimi, faabudni wa aqimi salata lidhikri, niabudie mimi nasimamisha swala kwa ajili ya kunitaja mimi. Inakuwaje kuwapa watu ambao hawana sifa kama hiyo? Ndio maana unaona mambo ya mazingira ya dini kwa hakika yanakwenda soko mzobe, yanaharibika kabisa kabisa. Basi wanawake wa Kiislamu wao waliharamishwa kabisa kabisa kuolewa na wanaume wa kishirikina, na wanaume wa Kiislamu wameharamishwa vile vile kuwaoa wanawake wa kishirikina vile vile. Lakini mtu anaangalia uhensamu wake aliokuwa nao, anaangalia bodi yake, anaangalia mguu wa chupa ya bia ulivyokaa, huyu kwa hakika anaangalia rangi yake, haangalii dini yake aliyokuwa nayo. Hatimaye mambo yanaharibika. Waqad kana, na kwa hakika jambo hilo la ndoa, kuolewa mwanamke wa Kiislamu na mshirikina, jaizan, lilikuwa jambo hilo linafaa. Lakini wapi? Fi ibtidai lislami, kwa kuanza mwanzo kabisa Uislamu unaanza, jambo hilo kwa hakika lilikuwa linafaa. An yatazawaja almushriku almu'mina, kumuoa mshirikina mwanamke wa kiumini kabisa. Hilo jambo kwa hakika lilikuwa lipo kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anazilea. Liko lengo baadaye, baada ya kuwa na imani tayari washakuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu akavunja vunja kila kitu kwa hakika. Lakini kwa mwanzo mwanzo alikuwa anawalea viumbe wake kabisa kabisa.
Walihadha, na kwa ajili hii, kana Abul As ibn Ar-Rabi' zawaja ibnata nabii, na ndio maana huyu bwana Abul As alikuwa yeye amemuoa mtoto wa nani? Ibnata nabii, amemuoa mtoto wa ashrafu khalqillahi Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Zainaba, alikuwa amemuoa mwanamke huyu Zainab. Wa kanat muslimatan, na mwanamke huyu Zainab alikuwa ni Muislamu. Wa huwa ala dini qaumihi, mumewe akiwa yuko kwenye dini ya babu zake. Falamma waqa'a, alipoingia mwanamume huyo fil asara yauma Badrin, katika grupu la mateka, vita vilivyopigana Badri. Ba'athat imra'atuhu, alipeleka mkewe. Huruma zimempanda, huruma zimekuja. Amepeleka nini mkewe Zainab? Fi fidaihi, katika kumkomboa, biqiladati, kwa marembo rembo fulani ambayo marembo hayo mara nyingi yanakuwa anawekwa shingoni kwa ajili ya kumvutia mume avutike na yule mke. Mwanamke akitaka kumvutia mume asiende nje, kuna mbinu maalum ambazo Mwenyezi Mungu amewafundisha, amewapa hizo za kuweza kuwa control wanaume wawe wainame chini kabisa kabisa, asiwe na sauti, hata awe nani. Utamkuta mwanamume yuko mnyonge kabisa, yuko chini kabisa kabisa. Kwa hiyo huyu mwanamke alichukua vitu mapambo pambo laha yake yeye, kanat li ummiha, haya mapambo kwa hakika yalikuwa ya mamake Khadija. Kaenda nyumbani kachukua. Falamma raaha Rasulullah, alipomuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la damu yangu, raqa laha, alimuonea huruma, raqatan shadidatan, alimuonea huruma kubwa sana. Waqala, na mtume akasema, lilmuslimina, kuambia Waislamu, lo in aradtum, ikiwa mtataka nyinyi, an tutalliqu laha, kumwachia mwanangu huyu asiraha, teka wake mumewe, fafaalu, fanyeni. Ikiwa mnaona kwamba kuna njia kufanya hivyo, basi fanyeni. Fafaalu, wakafalifanya jambo hilo. Faatlaqahu Rasulullahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu akamwachia kabisa, ala an yab'atha ibnatahu ilayhi, lakin ampeleke mtoto wake. Kumwachia tamwachia, lakini amruhusu mwanawe kwenda zake kwa baba yake. Wawafa lahu bidhalik, akamtekelezea hilo. Wasaddaqa fima waada, na akamsadikisha akampa kile ambacho amemwahidi. Wabaathaha, mjumbe Mwenyezi Mungu akampeleka Zainab ila wabaathaha, akampeleka mume huyo mkewe alokuwa Zainab ila Rasulillahi maa Zaid ibn Haritha fa aqamat bil Madina. Mwanamke huyo akakaa Madina kule tena, baadaye mumewe akaja akasilimu, mwanamke huyo akarejewa tena na mumewe. Ya ayuha alladhina amanu, hapana, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, idha jaaka almu'minatu, watakapokujia sasa wanawake, yubayinaka, wanakupa ahadi. Ahadi gani? Ala alla yushrikna billahi, ya kwamba wao hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Ala alla yushrikna billahi shay'a, kwamba wao hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote. Wala yasrikna, na wala kuiba wao hawatoiba. Wala yaznina, wala hawatoingia katika bahari moja kubwa mno ya kuzini, hawatolifanya jambo hilo. Wala yaktulna auladahunna, wala hawatowaua watoto wao. Washaenda kuzini na mtu, sura imekuja yalozini naye wakawaua watoto zao. Hapana, wasifanye hivyo. Wakikupa ahadi kwamba hawatofanya hivyo, wala yatina bibuhutanin, na wala hawatoleta uovu wowote, yaftarinahu, watakaozusha uovu huo, baina aidihinna, kupitia mikono yao, wa arjulihinna, na miguu yao, uovu wa zinaa.
Wala yasinaka, na wala hawatakuasi wewe, fi ma'rufin, katika jambo lolote jema unalowaelekeza. Fabayi'hunna, wape ahadi hiyo, wakubali, wapokee. Wastaghfir lahunna Allah, na watakie kwa Mwenyezi Mungu wanawake hao msamaha. Inna Allah, hakika Allah subhanahu ghafurun, yeye ni msamehevu, anastiri, anayaficha maovu ya viumbe wake, hamfedheheshi mtu labda pale atakapozidi kutovuka adabu, watokezee watu wamemnasihi, hajakubali, ndipo Mwenyezi Mungu anamfedhehesha. Hata ukiona kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekufedhehesha kwa jamii, amekufedhehesha kwa watu, ni kwamba wewe umefanya inadi, umeendelea tena kwa hali ya juu, basi Mwenyezi Mungu anakufedhehesha kwa hakika. Lakini yeye mwenyewe ghafurun, anastiri, anaficha maovu ya viumbe wake. Rahimun, mwenye huruma nyingi sana kuwahurumia viumbe wake kuliko wenyewe wanavyojihurumia. Yeye Mwenyezi Mungu hakika anahurumia sana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, la tatawallaw qauman, msiwapende watu. Sura hii imeanza ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, mwisho inafungwa ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman, msiwapende watu ambao ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu amekwisha kuwakasirikia. Na nani yao waliokusudiwa hapa? Ibn Kathir anasema kwamba alyahudu wan-nasara ni mayahudi na manasara, wasairu alkufari, na makafiri wote kabisa, hata kama wasio mayahudi wasio manasara, makafiri wote, washirikina wote, kwa hakika hawa watu Mwenyezi Mungu ghadiba Allahu alaihim, ni katika wale ambao amewakasirikia Mwenyezi Mungu, walaanahum, na akaulaani, wastahaqqa min Allahi tardu, na wakastaikiwa watu wa namna hii kwa upande wa Mwenyezi Mungu kufukuzwa, wal ibadu, na kuwekwa mbali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawakataza sana waumini, qad yaisu min al-akhirati, wamekusha kata tamaa kuhusu mambo ya akhira, wamekusha kata tamaa kwamba hawafanikiwi kuonana na jamaa zao, kukutanisha pamoja, hawafanikiwi au hawafanikiwi kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kutokana na vitendo vyao, wamekwisha kata tamaa. Kama yaisa alkufaru, kama walivyokata tamaa makafiri, min ashabi alqubur, katika wale ambao wameingizwa katika makaburi, wako makaburini, wamekwisha kata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba hawasalimiki na adhabu alizowaandalia Allahu Jalla Jalaluhu. Kuwa makini sana na hizi habari ambazo anakueleza Mola wako, anakutajia haya, uishi kwa tahadhar, mti na macho. Huko unakokwenda liko kaburi linakosubiri, huko unakokwenda ziko adhabu, ikiwa utakwenda kinyume na maelekezo haya zinakusubiri. Na ukiwa salama, ukijisalimisha kwa Mola wako, ni kwamba kuna kheri pia vile vile zinakusubiri. Aya hii Ibn Kathir katika kutoa mchango na yeye amesema fiha qaulani, au katika kipande hichi kama yaisa alkufaru min ashabi alqubur, ndani ya kipande hichi fihi, ndani yake qaulani, kuna kauli mbili za wanachuoni ambazo wameona na wao watoe mchango katika kuelekeza Waislamu Waarabu na wasokuwa Waarabu watakaokuja kupitia vitabu vya wanachuoni. Amesemaje? Kipande cha hii nasema kama yaisal kuffaru, kama walivyokata tamaa makafiri, Al-ahya'u, waliokuwa hai, min qarabatihim, na jamaa zao wa karibu, wamekusha kata tamaa. Alladhina fil quburi, ambao wako ndani ya makaburi, wamekusha kata tamaa kuwa karibu nao. An yajtami'u bihim, kukusanyika nao hao makafiri waliokuwa hai, kuweza kukusanyika na makafiri ambao wako ndani ya makaburi, kukusanyika nao baada dhalika, baada ya hilo wamekusha kukata tamaa. Liannahum, kwa nini wakate tamaa kwamba haitowezekana tena kukutana na makafiri waliokufa wenza wao? Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao la ya'taqiduna, hawaitakidi kabisa ba'than wala nushura, kukusanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uwanja mmoja bila kuwa na mtu hata kipande cha nguo, miguu peko, hana viatu, yuko mweupe pepepe kama alivyozaliwa, wamekaa kike kiume uwanja mmoja, linamtoka mtu jasho kwa mnasaba wa matendo yake aliyokuwa nayo, mwingine linamfika kwenye magoti kidogo, yuko afadhali huyo, mwingine linamfika kwenye kitovu, mwingine linamfika kwenye mdomo, mwingine kwenye pua, mwingine linamfinika kabisa, jasho na kutoka mwilini linakufunika kama bahari. Joto limekuwa ni jingi, joto la adhabu. Jua limeteremshwa mili moja, huku jahannam tunadi inanguruma, watakadu tamayazu min alghaidhi, na inakaribia kabisa kabisa kuchanika kutokana na hasira ilizokuwa nazo. Kwa hiyo wao hawaamini kabisa jambo hilo la kukusanywa, wala nushura, wala kwamba labda iko siku watafufuliwa walipwe matendo yao wakusana na Mwenyezi Mungu. Jambo hilo haliamini kabisa. Faqad inqata'a raja'uhum, Ibn Kathir anasema yamekusha katika matarajio yao, minhum, kwa wenza wao waliokuwa ndani ya makaburi, fima ya'taqidunahu, kwa lile ambalo wanaliitakidi katika nafsi zao kwamba jambo hilo hakuna kabisa kukutana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim ila akhiri as-sura. Yani man mata min alladhina kafaru qad yaisu min al-ahya'i, walokufa katika makafiri wamekusha kata tamaa na wale ambao walikuwa hai. Kauli ya pili anasema maanahu, maana kipande hicho cha aya, kama yaisal kuffaru, kama walivyokusha kata tamaa makafiri, alladhina hum fil quburi, ambao wako chini ndani ya makaburi, na wengine huwawekea mpaka tais. Anapambiwa maiti kabisa kabisa, mzoga uliolala pale kwa hakika unapambiwa, unawekewa tiles, unawekewa maua kabisa kabisa, na wakati mwingine kaburi na mpaka machokaa, mwingine anawekewa mpaka zege, asitokezea mtu pale akaenda akamharibia, akaenda akafukua pale. Kama yaisa alkufaru alladhina hum fil quburi, kama walivyokata tamaa wale makafiri waliomo ndani ya makaburi, min kulli khairin, katika kila khairi wamekusha kata tamaa nayo kwamba hawaponi yaum alqiyama, kutokana na vishindo wanavyokutana navyo kule kaburini. Hiyo ni kauli ya pili. Tunaingia katika sura nyingine, sura As-Saf. Sura hii rawa al-Imam Ahmad, amesimulia Imam Ahmad, kapokea maneno an Abdullah ibn Salam qala, kutoka kwa Abdullah ibn Salam amesema yeye, tadhakarna, sisi bana tulikuwa tunatajiana baadhi ya mambo, tunakumbushana maili matatu kabisa pale sisi masahaba. Anasema huyu bwana, ayyukum, yupi kati yenu nyinyi, yati rasulallahi, amwendee mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wako kwenye kikao pale wanaambizana, yupi katika nyinyi atakayekuwa jasiri amwendee mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fayasaluhu, amuulize mjumbe huo, ayul a'mali, li yepi katika matendo, ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi Kwa Mwenyezi Mungu watu wafanikiwe. Falam yakum ahadun minna, hakuna yoyote katika sisi alokuwa jasiri akenda kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kumuuliza baadhi ya vitu. Tayib. Falam yakum ahadun minna, hakuna yoyote ambaye amesimama katika sisi. Fa arsala Rasulullah ilaina rajulan, kwa hiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu akatutumia mtu mwenyewe. Fajama'na, tukakusanyana sisi. Fajama'na, akatukusanya huyo mtu. Faqara alaina, akatusomea hadhihi sura, sura hii, yani surat as-Safi kulliha, akatusomea sura hii yote kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabaha lillahi ma fi samawati, kwa hakika sabaha lillahi, vinamtakasa na kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ameepukana na kila aina ya dosari. Hata kama kuna wengine wanadhani katika mioyo yao kwamba yeye viumbe wake wanamshinda, viumbe wake hawawezi, kwa sababu wanalala na njaa, hawana maisha mazuri, hawana pahala pazuri pa kukaa. Ndio maana ukaona mtu anakwenda kwa wengine na kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata kama anaswali. Amehisi marashi yake, amehisi chetezo chake ndiyo ambacho kitamruzuku yeye. Ibn Adam, e mwanadamu, anakwambia Allahu subhanahu wa ta'ala, li alaika faridatun, nimegawana kazi mimi na wewe untekelezee lazima ambazo nimekupa. Walaka alayya rizqun, na mimi nimejiwajibisha kwamba wewe nikupe riziki. In khalaftani fi faridati, ikiwa utakwenda kinyume na lazima nilokupa mimi, lam ukhalifka fi rizqi, juu ya kwamba mimi sitakwenda kinyume na riziki ambazo nimejiwekea nikupe. Ibn Adam, afayuini raghifun, umendharau kiasi hichi mpaka unakwenda kugaragara kwenye makaburi, mpaka unafunga hirinzi kwenye mkono wako. Wengine wamevaa mapete makubwa sana na yana alama maalum. Hizo ni pete ambazo za ushirikina wanazo watu. Amewaambia watafuta pete hiyo, kila pahala unakwenda nayo utashangaa pete lote hili hakadha. Kumbe mwenzako bana, yule ni mlezi wake, yule ni mtafutaji wa riski, yule ni kiumbe ambaye anapita hapa na pale, akiingia kwenye duka la mtu vitu viwe rahisi kwake yeye. Au kama kuna mtu ameingiza fedha zake mfukoni zitoke bila mwenyewe kujua, halafu aondoke pale maruerue, hajijui mpaka afike nyumbani akumbuka, la, kumbe mfukoni mna jambo hakadha. Basi Mwenyezi Mungu anakwambia afayuini raghifu, hivi umemdharau kiasi hichi kwamba mimi siwezi kutatua shida za viumbe wangu? Hivi kinishinda mimi kipande cha mkate, asuquhu ilaika kulla hinin, kukipitisha kwenye kinywa chako kila wakati, kwa nini ukandharau namna hii? Basi asiyekadhani mtu anampata Allahu subhanahu wa ta'ala anampunguzia katika pawa zake, hasha wa kalla, kwa sababu sabaha lillahi, wako wale ambao wanamsabih Allahu subhanahu, tena ma fi samawati, wale walioko mbinguni na walioko ardhini vile vile, wama fil ardi, na hata vilivyomo katika ardhi vinamsabih Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in min shay, na hakuna kitu chochote katika ulimwengu huu illa isipokuwa yusabbihu bihamdihi, kinamtakasa Mwenyezi Mungu kwa sifa zake. Walakin, lakini viumbe binadamu na majini, la tafqahuna tasbihahum, hamuelewi kabisa kabisa vipi wadudu sisimizi unaowakanyaga kwa miguu wanamsabih Mola wao, vipi ndege wanamsabih Mola wao, vipi nyumba za Allahu subhanahu wa ta'ala zinamsabih Allahu. Basi usije ukadhani kwamba wewe husali, Unamshirikisha Mwenyezi Mungu, humwabudu yeye, ukadhani kwamba labda utampunguzia pawa zake. Hapana kabisa kabisa. Ibn Adam kullukum dallun, binadamu nyote mmepotea, illa man hadaituhu, isipokuwa yule ambaye nimemuongoa mimi. Kullukum uryanun, nyote kabisa mko uchi, illa man kasaituhu, illa man kasautuhu, isipokuwa yule ambaye mimi nimemvisha. Mbele maneno yakaja, Ibn Adam, lau anna awwalakum, lau wa kwanza wenu katika binadamu waliotangulia, fi sa'idin wahidi, wawe wako katika uwanja mmoja, halafu waniombe viumbe hao, faataitu kulla wahidin minhum, nikampa kila mmoja katika wao masalatahu, maombi aloomba, ma nakasa dhalika ma indi, leo singelipunguza jambo hilo kwangu mimi, labda iwe mtu amechovya shindano yake kwenye bahari, yale ile tonye dogo ambalo litatoka katika shindano ile, halafu bahari mbakia vile vile, labda hapo. Na sijakadhani viumbe wote kabisa wakaniabudia mimi, walakum wa akhirakum, waniabudie mimi, ma nakasa dhalika mulki, jambo ma zada fi mulki, jambo hilo lisingelizidisha katika ufalme wangu chochote. Na inna awwalakum wa akhirakum, wa kwanza wenu na watakao kuja mwisho, waniasi mimi wote kabisa. Jambo hilo msidhani kwamba mimi laweza likanipunguzia pawa zozote kabisa kabisa, hakuna. Inistakbaru, viumbe wakifanya kiburi, wamuache kabisa Mola wao, waendelee katika mambo mengine ya kumuasi, waache maneno yake. Falladhina inda rabbika, wajue wale walioko mbele ya Mola wako, yusabbihuna lahu billaili wan-nahari, wanamtakasa na kumsabih Mwenyezi Mungu huyo usiku na mchana. Tangu walipoumba, kuna baadhi ya malaika anasema subhana rabbiyal a'la, mwingine anasema subhana rabbiyal azim. Tangu walipoumba, yusabbihu lahu man fi samaa man indahu, wanamtakasa yeye wale ambao wako mbele yake, billaili wan-nahari, kwa usiku na mchana. Wao wamelala, wa hum la yasamuna, na wala wao hawachoki, hawanyong'onyei. Labda pako pahala jua kali, wafungue ma AC baridi wapate kidogo, wapumzike angalau kuburudisha akili zao. Hapana. Basi mukae mkijua, sabaha lillahi, vimemtakasa Allahu subhanahu, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa ma fi al-ardi, na hata vilivyoko ardhini. Wa huwa al-azizu, naye mwenye kuyazungumza haya ni mwenye nguvu, hashindwi na yoyote, al-hakimu. Unaweza ukamwona mdudu bingirisha mavi yule ukamdharau kabisa kabisa, ukajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu amemuumba mdudu huu, lakini pana hikma yake kabisa, anamsabihi Mola wake, we hujui. Alhakimu anafanya mambo kwa hikma iliyokuwa kubwa mno kabisa, kwa sababu ni mwenye hikma za hali ya juu. Mbele akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, lima taquluna, kwa nini inafika wakati nyinyi wenyewe munasema maneno ma la tafaluna, lakini hamutekelezi. Mnapanga bajeti, mnapanga kwamba mimi nikifika umri fulani naweka azma kwamba nitakisoma kitabu cha Mola wangu. Kwa nini hamfanyi? Kabura maktan inda Allahi, hamna habari ya kwamba huwa ni uchukivu ulio mkubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu, antakulu ma la tafalun, kuyasema mambo ambayo hamyafanyi.
Mbele ya aya hiyo ikaja inna Allaha, hakika ya Allahu, yuhibbu alladhina, anawapenda wale ambao yuqatiluna, wanapigana, wanapambana kabisa kabisa kwa hali na mali. Anapigania mtu dini yake kwa hali na mali, anatoa muda wake, anatoa pumzi zake, anatoa nafasi yake kwa ajili ya kwamba dini ya Allahu subhanahu wa ta'ala iende mbele. Saffan, wakiwa wamepanga safu, kaannahum bunyanun marsus, utadhani ni jengo ambalo limewekwa vizuri sana. Aya hizi wako wale ambao wametoa mchango wakasema kwamba hata aya hizi zinazungumzia pia vile vile kuwekeana miadi na mwenzako. Ukimwambia kwamba wewe oa na mimi nitakusaidia kila siku kitu kadha kadha kadha, halafu mwenzako ashaingia katika bahari pevu, bahari ya ndoa, unamwacha mkono. Hilo jambo kwa hakika wewe utakuwa na makosa makubwa. Na wakaweka baadhi ya hadithi, Mtume kasema ayatul munafiq, dalili za kutaka kumjua mtu ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu vizuri, yuko mjanja, yuko mbabaishaji. Dalili za kutaka kumjua mtu huyo thalathun, ni tatu. Idha hadatha, kwanza anapozungumza, kadhaba, anasema uongo. Anampigia simu mwenzake, anamwambia niko Amani sasa hivi nashuka hapo, kumbe bwana ndo kwanza yuko Kwerekwe au yuko kwa nyanya au yuko Nungwi kabisa kabisa, halafu anakuangalia wewe. Hakadha ni mzetu ndivyo sasa hivi zilivyozoea. Hiyo ni alama ya kwanza. Wa idha waada, na anapomwekea miadi mwenzake, akhlafa, anakwenda kinyume naye, anamweka mwenzake katika majozi, katika masikitiko yaliyo makubwa mno. Wa idha tumina, lakini anapopewa amana, ashaaminiwa, huyu mwenzetu huyu tunavyomuona huyu ni mtu mzuri, kwa hivyo tumpe hazina zetu, kwa sababu ni shekhe, kwa sababu huyu ni imamu, huyu ni kiongozi wetu, tumpe hazina zetu. Maamuma wanachanga pesa zao wanampa kiongozi, khana, anakwenda kinyume na jambo hilo, hatimaye misikiti inakuwa haijengeki. Iko baadhi ya misikiti mpaka leo matajiri wametoa fedha zao kumpa mmoja katika viongozi, anakuja kumdai tajiri, bana, kwa hakika mafundi wanahitaji hichi na hichi na hichi. Tajiri anaambia mimi nimeleta kila kitu, na kama msikiti mmeuacha hali kama hiyo na ukae namna kama hiyo, hatimaye kashfa imo mitaani. Subhanallahi alazim. Wa idha tumina, huyu ni mzuri wa kuzungumza, tujibuka aqwaluhum, maneno yake yatakuvutia sana watakapozungumza, lakini kwa hakika idha tumina khana, anapoaminiwa kwa hakika huu anakwenda kinyume. Insha Allah subhanahu, darsa hii tutaiwacha hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم.